Asante sana. Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa atafuatiwa na Mheshimiwa Angellah Jasmine Kairuki. Mheshimiwa Ummy Mwalimu ajiandae.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote nikupongeze wewe sana Mheshimiwa Spika kwa kuiunda kamati hii ambayo tumefanya kazi nao kwa karibu sana chini ya wenyekiti wa Mheshimiwa Stanislaus Nyongo. Tunawashukuru wajumbe wa kamati kwa sababu Mheshimiwa Spika, wakati wote ambapo tumekuwa tukipokea maoni ya kamati hii tumekuwa tukiyafanyia kazi ipasavyo. Na unaweza ukaona Mheshimiwa Spika, hakuna hoja nyingi kuhusu wizara yetu. Zipo hoja kama tano ambazo kamati zimeibua na moja ambayo Mheshimiwa Festo Sanga ameizungumza, mdau wa karibu sana katika sekta hii ya michezo, na sisi tunakushukuru sana kwa ukaribu wako. Mheshimiwa Spika, lazima tukiri kwamba wakati Mheshimiwa Rais anaianzisha wizara hii alizingatia yale maelezo ambayo Rais wa awamu ya kwanza aliyatoa wakati anaanzisha Wizara ya Vijana na Utamaduni. Na sisi Mheshimiwa Spika tutahakikisha kwamba yale maono na fikra za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tunaziendeleza na kwamba tunatambua kwamba anguko la sekta zetu ambazo tunazisimamia hasa sekta ya utamaduni ni anguko la taifa letu. Kwa hiyo tutapambana kuhakikisha kwamba yale maono yao ya wazee wetu, maono ya viongozi wetu waasisi wa taifa hili tunayalinda na kuyasimamia ipasavyo. Lakini nichukue fursa hii Mheshimiwa Spika kuwashukuru sana wadau katika sekta zetu hasa sekta za michezo kwa kuona ridhaa na kwa kuona namna ambavyo serikali inafanya kazi kubwa katika kuboresha sekta hii, na ninawashukuru wadau kwa kukubali mapinduzi makubwa ambayo tunaenda nayo katika sekta ya michezo, sekta ya sanaa na sekta ya utamaduni. Mheshimiwa Spika, nilipe taarifa bunge lako tukufu kwamba leo tumepokea taarifa kwamba nchi yetu ni miongoni mwa nchi ambazo zinafanya vizuri sana hasa katika ligi bora Afrika, na Tanzania kwa takwimu ambazo zimetolewa leo, Tanzania ni ligi namba 5 katika ligi bora kabisa Afrika. Na Mheshimiwa Spika, kidunia Tanzania ni ligi namba 39 kidunia kwa ligi ambazo zinafanya vizuri kabisa Afrika. Tutahakikisha Mheshimiwa Spika tunaendeleza yale ambayo viongozi wetu Mheshimiwa Rais anatamani yatokee katika sekta hii. Na Mheshimiwa Spika, nikiri tu kwamba tuko katika mapinduzi makubwa kwenye sekta hii, na tunatambua kwamba hii ndio sekta ambayo serikali tunaitumia kama nguvu shawishi ya serikali, yani soft power ya nchi. Hivyo tutahakikisha maelekezo ya viongozi, maelekezo ya kamati, maelekezo yako Mheshimiwa Spika tunayafanyia kazi ipasavyo. Tunayo mambo matano Mheshimiwa Spika ambayo yameibuliwa, lakini nianze na hili swala la kuhusu Kiswahili BAKITA kama ambavyo wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika ulilisema. Niseme tu kwamba maneno yote ambayo Mheshimiwa Spika uliyazungumza yaliyowasilishwa ni maneno fasaha na sanifu kama ambavyo yamewasilishwa kwa mujibu wa sarufi ya Kiswahili. Mheshimiwa Spika, katika Kiswahili kuna kauli tano za msingi zinazoathiri maumbo ya vitenzi. Kauli hizi ni kama ifuatavyo. Ya kwanza ni kauli ya kutenda, na ya pili ni kauli ya kutendwa, ya tatu ni kauli ya kutendewa, na ya nne ni kauli ya kutendana, na ya tano ni kauli ya kutendeka. Mheshimiwa Spika, sarufi za Kiswahili ina kanuni ya kubadilisha vitenzi kuwa nomino, na katika kukamilisha mchakato huo kiambishi u huwekwa mwanzoni na kiambishi g huwekwa mwishoni. Kwa hiyo yale ambayo yamezungumzwa Mheshimiwa Spika ni Kiswahili fasaha na sanifu kama ambavyo naomba nikielekeze hapo. Mheshimiwa Spika, katika taarifa ya kamati iliibua mambo kadhaa. Jambo la kwanza lilikuwa ni msingi wa uibuaji wa vipaji, na jambo la pili ni ujenzi wa viwanja kwa ushirikishwaji wa wadau, na jambo la tatu ni kuhusu vazi la taifa, na jambo la nne ni kuhusu mdundo wa taifa beats, na jambo la tano ni kuhusu chuo chetu cha Malya. Lakini pia Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Festo Sanga alijaribu kuuliza kuhusu hatua ambayo serikali imefikiwa katika ujenzi wa viwanja. Mheshimiwa Spika, sisi kama serikali tumefanya kazi kubwa sana ya kuwashirikisha wadau katika swala zima la uibuaji wa vipaji. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana maafisa utamaduni kote nchi nzima ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa na kazi nzuri sana ya kutambua vipaji katika maeneo yetu. Tunatambua Mheshimiwa Spika, katika vijiji, vitongoji, katika kata, katika wilaya kuna vijana wengi sana wenye uwezo na wenye vipaji vikubwa, lakini hawatufikii kwa karibu kwa sababu ya maeneo waliopo. Tumekwisha waagiza na tumefanya vikao kadhaa na maafisa utamaduni ambao Mheshimiwa Spika, tumewekeana mikakati ya namna gani tunaweza kwenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tumeibua vipaji.
Lakini nichukue fursa hii Mheshimiwa Spika kwa kuwapongeza sana Watanzania ambao wanatumia vipaji vyao kama mtaji wao, hasa wale Ramadhan Brothers ambao wamefanya kazi kubwa ya kuitangaza nchi yetu, kutangaza utalii wa Tanzania, lakini pia na wadau wengine ambao wamekuwa wakiibuka, akiwemo Bwana Mandonga amekuwa akifanya kazi nzuri nje ya mipaka ya Tanzania, anaitangaza vizuri Tanzania, na sisi kama wizara tunawapongeza sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri ya kuendelea kuitangaza nchi yetu kupitia vipaji walivyo navyo. Mheshimiwa Spika, tumekwisha anzisha mchakato wa mtaa kwa mtaa. Tunatambua kwamba katika nyakati ambazo tulikuwa tukianzisha mchakato huu hatukuwa na bajeti ya kutosha. Tunawashukuru kamati kwa kuendelea kutupigania, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuridhia. Basi tunaamini kabisa katika bajeti ijayo tutakuwa tumeweka kifungu maalum kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa kasi sana kuhakikisha kwamba tunafika kila mtaa. Dhamira yetu na dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kwenda mtaa kwa mtaa, kwenda kusaka vipaji, vipaji vya mpira lakini na vipaji vingine. Mheshimiwa Spika, eneo hili la ujenzi wa viwanja, nichukue fursa hii kumshukuru sana Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba kwa ushirikiano wa karibu ambao tumekuwa nao Mheshimiwa Spika, na nichukue fursa hii kulitaarifu bunge lako tukufu. Tunatambua kwamba inawezekana huko nyuma hatukuwa na mipango mizuri, na ndio inawezekana ndio sababu ni kwa nini tumechelewa kuhakikisha kwamba mchakato wa ujenzi wa viwanja unaanza. Lakini nitaarifu bunge lako tukufu kwamba mipango imekamilika, michoro imekamilika, na tunawashukuru Wizara ya Fedha kwa kuridhia sisi kuendelea kwa hatua ya kutafuta mkandarasi na hatua nyingine. Mheshimiwa Spika, ni taarifu tu bunge lako tukufu kwamba zabuni ya ujenzi wa uwanja wa Dodoma tayari imekwisha tangazwa. Na dhamira yetu sisi kama serikali, kama wizara, ni kwenda kujenga uwanja wa kisasa ambao Afrika hakuna. Kwa hiyo tutajenga uwanja wa kisasa kweli kweli hapa Dodoma, na zabuni tumekwisha itangaza tayari. Kwa hiyo mategemeo yetu Mheshimiwa Spika, mwezi wa tatu tutamkabidhi mkandarasi site kwa ajili ya kuanza ujenzi wa uwanja wa Dodoma wa mpira. Na Mheshimiwa Spika, kuhusu ujenzi wa viwanja vya sanaa tayari zabuni tumeitangaza, na hata waheshimiwa wabunge mnaweza kuingia kwenye tovuti yetu, tovuti ya serikali mkaweza kuona zabuni ya uwanja wa sanaa tayari imekwisha tangazwa. Lakini pia Mheshimiwa Spika, mkandarasi wa ujenzi wa viwanja changamani, viwanja vya Dodoma pamoja na Dar es Salaam tayari yamekwisha patikana. Kwa hiyo tunategemea wakati wowote mchakato wa ujenzi utaanza. Kwa hiyo ninaomba niendelee kuwatia matumaini wa Tanzania. Sisi katika wizara hii tumekwisha kubaliana kufanya kazi kwa bidii. Tumekubaliana mimi na wasaidizi wangu kufanya kazi usiku na mchana, na tutawathibitishia Watanzania kwamba yale mapinduzi ambayo wanatamani kuyaona yatatokea katika nyakati ambazo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita, amedhamiria kuleta mabadiliko hayo. Lakini Mheshimiwa Spika, nitoe taarifa pia tu kwamba
Sekunde 30, kengele imeshagonga.
ule mchakato wa ujenzi wa shule 56 tayari pia umekwisha anza, na tumekwisha anza kule Tabora, na tutakuwa na shule 7 za mfano za kuanzia, na ninaamini kufikia mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mkandarasi naye pia atakuwa amekwisha patikana, kwa kuwa tayari Wizara ya Fedha imekwisha tupatia fedha za kuanzia. Tunamshukuru sana Waziri wa Fedha na Mipango, kazi kubwa na kazi nzuri. Mheshimiwa Spika, nimalizie tu kwa kusema kwamba Watanzania wana matumaini makubwa sana na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi katika wizara tutahakikisha tunafanya kazi usiku na mchana katika kuleta mabadiliko makubwa katika sekta hii ya michezo, sanaa na utamaduni. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, na naunga mkono hoja ya kamati iliyotolewa mbele ya bunge lako tukufu. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Angela.